Assalamu alaikum rahmatullahi wabarakatuh, ndugu zanguni katika imani. Kuhusu Umm Kulthum ambaye leo tunazungumzia au tunakumbuka siku aliaga dunia. Huyu Umm Kulthum katika historia kumetokea habari nyingi sana baina ya wanahistoria wakizungumza, je, Umm Kulthum ni kweli aliolewa na Omar bin Khattab khalifa wa pili kwa mujibu wa madhehebu ya Ahlusunnah wal Jamaa au la? Hii imetokea ni ikhtilafu sana baina maulama wa Shia na maulama wa Kisuni, kwamba kuna wapo wanaosema Umm Kulthum aliweza kuolewa na Omar bin Khattab ambaye ni khalifa wa pili kwa mujibu wa madhehebu ya Ahlusunnah wal Jamaa. Katika hili ndugu zanguni katika imani, mkisoma historia utagundua kwamba kuna nadharia tatu katika jambo hili. Nadharia ya kwanza inasema ni kweli Omar bin Abdul Khattab ameweza kumwoa Umm Kulthum. Na hii nadharia hasa kwa Mashia wanasema kwamba ndiyo Imamu Ali alayhi salam aliweza au Omar bin Khattab aliweza kumwoa Umm Kulthum, ingawa Imamu Ali hakuwa akiridhia hili jambo. Hasa ukisoma katika nadharia ya Sayyid al-Murtadha Alamul Huda anaeleza hilo kwamba ni kweli Omar bin Khattab amemwoa, lakini hakuridhia Ali bin Abi Talib na wengine katika maulama. Kwa hiyo nadharia ya kwanza inasema Omar bin Khattab amemwoa huyu Umm Kulthum, na nadharia ya pili inasema hapana, Omar hajawahi kumwoa Umm Kulthum binti yake na Imamu Ali alayhi salam. Na kwa nini wanasema hajawahi kumwoa Umm Kulthum? Ni kwa sababu wanatoa kwamba wanasema kwanza, mpokezi wa hii habari si mkweli, alikuwa ni muongo. Lakini jambo la pili wanasema ya kwamba hata yale mazingira ambayo yanaelezwa na historia kwamba Omari alimuoa Umm Kulthum yanachekesha kiasi ambacho hata akili haiwezi kuamini. Mfano, katika habari inaeleza kwamba Omari kipindi alipotaka kwenda kumposa huyu Umm Kulthum, yeye mwenyewe alienda, hakutuma mtu mwingine, bali yeye alipata ujasiri akaenda kwa Ali bin Abi Talib akamwambia Ali, bwana, mimi nahitaji kumuoa binti yako. Ali kamwambia, bwana, huyu binti yangu ni mdogo, we ni mzee mkubwa, kwa sababu wakati wa Omar alikuwa na miaka 57 au 58 au 59, baadhi ya wanahistoria jinsi wanavyosema. Kwa hiyo Omar alikuwa ni mtu mkubwa. Ali kamwambia, haiwezekani, binti mdogo huyu ana miaka 10 au 11, we mzee utamuoaje? Kwa hiyo Omar akasema, bwana, acha kunifanyia hivyo bwana, niozeshe binti yako. Kwa hiyo Ali akamwambia basi hakuna shida, ngoja nimuite wewe umwangalie, kama utaridhia basi. Kwa hiyo baada ya Ali kumuita binti yake Umm Kulthum, akaenda kuonana na Omar. Sasa Omar alivyomwangalia huyu binti, wanahistoria wanasema kwamba alimshika, alimfunua mguu, yani akaangalia kwenye mguu wake na akanyanyua nguo zake mpaka Umm Kulthum kakasirika, akasema lau usingekuwa Amiri al-Mu'minin, akimwambia Omar, ukizingatia kwamba wakati huo Omar alikuwa ni khalifa, kwa sababu tukio hilo limefanyika mwaka wa 17 Hijiria, kwa hiyo ilikuwa ndani ya ukhalifa wa nani? Wa Omar. Kwa hiyo Umm Kulthum anakasirika, nasema lau usingekuwa Amiri al-Mu'minina kwa kunifanyia hili jambo, ningekukata hiyo pua yako au ningeikata nini hiyo pua yako. Kwa hiyo Umm Kulthum kakasirika, akaenda kwa baba yake Ali, akawa anamshtakia, anamwambia inakuwaje unanipeleka kwa mzee ambaye hana adabu kiasi hichi, ananishikaje mimi mguu, anatoa nguo yangu. Kwa hiyo Ali akamwambia, ah, huyu ameshakuwa mume wako tayari. Sasa angalieni mazingira gani hayo? Yaani Ali amemchoka binti yake kiasi gani mpaka amwachie Omar kwa mazingira haya. Kwa hiyo mfano wa hili tukio na matukio mengine ambayo hatuwezi kuelezea kutokana na wakati, tunaona kwamba hili tukio la kutunga, kwa sababu hata hii riwaya huyu nani Dhahabi anaeleza sema haiwezekani hata mtu wa kawaida hawezi kuifanya jambo kama hili. Je, imekuwa Omar? Kwa hiyo kutokana na mazingira haya wanasema haiwezekani. Ama nadharia ya tatu tutaelezea katika kilipu ijayo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.